Naitwa Joshua Justin, ni mtu mwema sana katika jamii yangu. Nina ombi moja katika serikali hii ya Dr. Samia, mama yetu. Serikali ina kawaida ya kuficha vitu ambavyo ni silaha au vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha ya watu kwa ajili ya usalama wa watu. Ni jambo jema sana. Kwa sasa kuna tatizo moja ambalo ndilo ombi langu kwa sasa. Kuna dawa fulani inaitwa vidonge vya panya. Hivi vidonge vina uwezo wa kutowesha uhai wa mtu, na zimetokea kesi kadha wa kadha katika jamii niliyopo. Watu kadha wanapopitia msongo wa mawazo na matatizo kadha wa kadha, basi huchukua maamuzi ya kununua vidonge hivyo na kutumia, kisha wanakumbwa na mauti. Sasa kwa kuwa serikali ina kawaida ya kuficha vitu ambavyo vinaweza kuleta madhara katika jamii, basi naomba na jambo hili lishughulikiwe, ikiwezekana dawa hizi kwa kuwa zimeshafahamika katika jamii nyingi kwamba zina uwezo wa kutowesha uhai wa mtu, kwa kuwa zimeshafahamika, kwa sababu tatizo ni kufahamika. Serikali inajitahidi sana kufanya watu wengi, kwa sababu wana shida sana ya msongo wa mawazo na matatizo mengi unakuta watu wanapitia. Kwa hiyo serikali huwa inajitahidi kuficha vitu ambavyo mtu anaweza akachukua hatua, akachukua vitu vile akatumia, baadaye vikamletea madhara. Ni jambo jema sana. Naomba kwa kuwa vidonge hivi vishafahamika kwamba vina uwezo wa kuondosha uhai wa mtu, basi ni ombi langu kwamba ikiwezekana vidonge hivi vitoweshwe, vitoweshwe. Ni ombi tu, kwa sababu vishafahamika vinaleta utata katika jamii. Juzi tu wiki hii kafariki mtu nayemfahamu kabisa, mtu wa karibu, na siku za nyuma kidogo mwingine tena kijana ambaye tunashinda naye kwenye mapambano kazini huko, na yeye alivyopitia changamoto hatujui shida nini, kamua kuchukua kidonge hicho. Sasa kwa kuwa vimeshafahamika, ni ombi langu, ni mtu mwema sana, sio kero katika jamii. Naomba ombi hilo kwa mamlaka zinazohusika, ikiwezekana zilishughulikia jambo.